Wapenzi watazamaji wa Miwago TV, nimekuja kumwona msanii maarufu hapa Madale anayetambulika kwa jina la Peter Morris. Nimepata habari hii asubuhi na mapema kuwa amepata matatizo ya moto siku ya sikukuu ambayo ni jana katika maeneo yake ya kazi ambapo aliitwa kwenda kufanya show katika maonyesho. Hivyo nimekuja kumwona msanii huyo ambaye yupo kwa kaka yake akiuguzwa. Chinga wana, pole bwana.
Na asante mwana vipi?
Asante sana, pole sana.
La fresh.
Ilikuwaje mpaka ukafikia hatua hii ya kuweza kuungua moto?
Sema kwamba Saiba kwenye maisha hapakosi na changamoto. Na siku zote tunapofanya kitu lazima kitokee na changamoto. Ngoja tuanze story yetu ile. Jana ilikuwa ni siku ya sikukuu kwamba nitakiwa nikafanye show trap nani trip pale Triple A pale mambo ni Mivumoni pale.
Triple A.
Sasa alinipigia simu akawa anisumbua sumbua, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sina nia kwenda nani kufanya show pale Triple A. Lakini nia yangu jana ilikuwa sipo kwenye masuala kabisa kabisa kwenda kufanya kitu chochote kile. Na sio hapo tu ambao nimeitwa. Niliitwa mpaka kule Kisauke nikafanye show. Lakini kilichonikuta jana ni itakuwa ni historia kwangu na itakuwa ni simulizi. Kweli jamaa alivyonisumbua nikamwambia, akaniambia atanipa nani bwana, nitakupa kiasi fulani. Nikamwambia fresh, mimi nakuja mida saa 2 na saa 1 nitakuwa nishafika hapo. Na ni kweli nikaandaa vitu vyangu ambavyo vya kufanyia nani show zangu. Nikafika pale, nilipofika pale kweli nikamkuta jamaa manager mwenyewe, nikamwambia nataka yai. Nikamwambia tu bwana, vitu ambavyo nataka nitumie pale kwenye sanaa, nataka yai, nataka unipe nani mafuta taa na nipe na poda. Na kweli wakaenda kanunulia. Basi nikamwambia mimi sitaki niwe wa kwanza, nataka niwe mtu wa kwenye show yangu niwe mtu wa tatu, ambao wasanii wawili waingie wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kweli kilichofanyika pale, jamaa kweli akaingia msanii wa kwanza, wa pili, wa tatu nikaitwa mimi, nikawa nafanya show. Sasa nimefanya show ya kwanza ile ya kuweka yai hapa na kuubusha moto hapa. Unaona eh? Ile show ilienda vizuri. Kafanyika vizuri klipa ya kwanza, nani ya kwanza. Ngazi ya pili nikafanya show ya kula yai. Likiwa nimelipika ile yai afu nachota na mdomo kama nyoka. Ikaenda vizuri. Klipa ya tatu nikawa sasa naonyesha madodo yangu kucheza na moto kama nazungusha zile ule moto ule. Cha ajabu sababu nayo mafuta taa siku zote nafanya ile kazi ile na siku mpaka sasa hivi na miaka 3 nafanya kazi ya kucheza moto.
Unachezea moto.
Unaona eh? Basi wakati nazungusha ile, cha ajabu nafanya hivi pap, ikapamba. Na ilivyopamba sio moto kusema kwamba unaanza kidogo kidogo te te, umepamba moja kwa moja. Sasa wale watazamaji wakawa wanachukulia kile kitu kama ni kituko ujue. Kama burudani yenyewe.
Yaani kama ndo burudani yenyewe.
Wakati wanacheka lakini mimi maumivu nayasikia. Unaona? Sasa ikabidi sasa sina budi. Nikabidi sasa nitoke kule jukwani nije huku nikae chini. Nikakaa chini, nikaomba msaada wa kupata nini? Wa kupata nini? Chochote kile ambacho nivue zile nguo zimepamba moto zote. Afu nivae.
Uvae hiyo nguo.
Kweli nilinani vizuri, nikachukua ile shati nikavaa kama pensi fulani hivi. Pap. Afu nikachukua na koti nikaji stili. Nikaona hapana. Nani wakaniuliza umeungua moto? Nikamwambia sijaungua moto. Lakini mimi mwenyewe najiona kabisa nimeungua moto. Nikaingia tena kwa mara nyingine tena.
Ukaendelea tena kwa mara ya pili tena baada ya kuungua moto.
Nikaendelea tena. Nikaonyesha klipa moja ambayo ya nini? Ya sarakasi, nilikuwa na mtindo mmoja wa sarakasi kitu kama hicho. Nikaonyesha mtindo mmoja wa sarakasi afu nikaimba nyimbo.
Huku una maumivu tumboni.
Na maumivu na sikia sasa kabisa maumivu na yani Unajua unapokuwa msanii bwana, unatakiwa ujiongeze kwamba mtu asikugundue kuna kitu gani ambacho Kinaendelea.
Kinaendelea.
Japo kuna wengine walikuwa wamegundua, kuna wengine hawajagundua. Nilivyotoka pale mimi moja nikaona hapana. Hali hii baada ya kumaliza show sikumwaga mtu wote, Nikaondoka na zile ambazo zilikuwa pale za kutunzwa sikuchukua kusema kweli.
Kaondoka.
Alichukua rafiki yangu nikamwambia kesho utaniletea. Unaona? Na ile hela ambayo ameniambia jamaa, nikamwambia ile hela ukishaichukua tu Utaniletea.
Utaniletea.
Hela yangu ambayo ya kufanyia show pale. Mimi moja kwa moja nikawa naelekea na nyumbani. Kurudi nyumbani nimefika mbele kwa babake Fred pale hali ikawa tete. Babake Fred akaja akaniangalia, akachukua nini asali akanipaka. Baada ya kupaka nikachukua pikipiki ndio nikaja hapo mpaka kwa blaza wangu. Nilipofika kwa blaza jirani yangu au ndugu yetu wanamuita nani Kudula Mari Chobo, ndio akaenda kuchukua dawa na kunipaka hapa, ndio nikapata usingizi kulala jana mpaka leo asubuhi. Hiyo ndio tukio ambalo lilifanyaje limenitokea mimi.
Pole sana. Wapenzi watazamaji wa Miwago TV, hayo ndiyo matatizo aliyomkuta msanii mwenzetu anayetambulika kwa jina la Chinga One. Ni mtu maarufu hapa Madale, ni kijana ambaye anajishughulisha na sanaa. Madale mzima wanamtambua. Hivyo kwa mtu yoyote ambaye ameguswa na tukio hili la msanii mwenzetu ambalo limemkuta, tunaomba aweze kumgea au kutoa chochote kitu ambacho kitaweza kumsaidia huyu ndugu yetu aweze kupata nafuu mapema na aweze kuendelea katika shughuli ya sanaa. Hivyo kama mshabiki au mdau Madale hii au nje ya Madale hii, umeliona hili tukio au umegusa hili tukio, basi tunaomba mchango wako. Unaweza kuona matukio mbalimbali kupitia YouTube ukiandika Miwago TV unaweza kujionea matukio yote ambayo yapo Madale hii. Basi ukawa ni mtu muhimu katika swala hili la sanaa. Chinga One, je, hili tatizo lililokupata kuna marafiki zako wote wanatambua au ni wachache wanaotambua hili tatizo?
Ni wachache, nikisema kwamba ni wachache si kweli kwamba watu wote wanatambua kwenye kitongoji cha Nguzo.
Wanatambua.
Akiwa mwenyewe mjumbe.
Mjumbe nani?
Mjumbe Kabwala. Anatambua na nashukuru kwamba amekuja kuniangalia. Na vile vile wafanyakazi wenzangu wamekuja nao kuniangalia. Nashukuru marafiki zangu, nashukuru wasanii wenzangu vile wamekuja kunisupport na kuniangalia vile vile. Unaona? Kwa hiyo nashukuru, najisikia faraja.
Unashauri nini katika mtaa wenu huu wa Nakasangwe ambao umetokana na Madale? Huu mtaa wa Nakasangwe unashauri nini viongozi wafanye nini, nyie wasanii wawafanyie nini ili mradi muweze kupata matunda na matunda ya usanii wenu na changamoto hizi kuweza kuzizuia, kwa sababu na imani kwamba ulikuwa unafanya unachezea moto lakini kulikuwa hakuna vifaa vya kuzimia moto. Unashauri nini wale watu ambao wadau, viongozi, unawashauri kitu gani wewe kama wewe msanii?
Cha kwanza nikizungumzia Nakasangwe mzima, kwa sababu nikizungumzia Nakasangwe mzima sanaa imelala. Tofauti na wenzetu ambao Madale Kati ambao sanaa yao haijalala. Na nachokisema kwamba sisi wasanii vitendea kazi vyetu sisi viko hafifu. Kwa sababu kama mimi pale nilitengeneza tu vifaa sio vyenyewe. Kwa hiyo nikaenda nikacheza. Naona mimi nitakiwa sasa hivi niwe na njuga, nilikuwa sasa hivi niwe na chakacha, ni na nini, kila kitu ambacho cha ngoma za asili zile niwe navyo. Mimi cha kuwashauri tu kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nakasangwe na mwenyekiti wa kitongoji cha Nguzo kwa kwamba ajizatiti zaidi kuboresha sanaa, wasanii wasonge mbele, yaani kwamba iwe isiwe awasaidie au atusaidie sisi wasanii tusonge mbele, kwamba katika kitongoji chake na kitongoji chake iamke sanaa na sanaa isonge mbele na kitongoji kitangazike kisanaa, unaona, na mambo mengineyo kimaendeleo zaidi.
Aya, asante. Basi Miwago TV inatoa kidogo chochote kitu hapa iweze kukusaidia kidogo katika matunda matunda. Basi wapenzi watazamaji wa Miwago TV, nilikuwa hapa na Na msanii ambaye anatambulika kwa jina la Chinga One, maarufu sana hapa Madale. Hivyo kwa mtu yoyote ambaye ameguswa na hili tukio, naomba kwamba tuweze kukuza vipaji katika eneo hili letu la Madale. Basi mtu yoyote ambaye ataona hii taarifa, basi hiwe ndio habari ambayo aje aweze kuja kumsapoti huyu kijana wetu, kwani yeye alikuwa katika mapambano katika kukuza sanaa hapa Madale na kuweza kupata mafanikio yake mwenyewe na taifa kwa ujumla. Asanteni kwa kuangalia kipindi hiki cha matukio kupitia Miwago TV. Asante sana.